Hasa kwa mpango wa pensheni ambapo takriban shilingi bilioni 44 hazijalipwa kwa miaka 9 sasa. Bili hizi zinazosubiri kulipwa zimeleta changamoto kubwa kwa wanakandarasi, kampuni za uwekezaji na Wakenya kwa jumla. Wairimu Wasike na maelezo zaidi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ugatuzi Julius Korir akizungumza na washikadau wakuu katika eneo la Naivasha kwa hafla ya kulipa bili za pensheni alidokeza kuwa kaunti nyingi zimetilia maanani kulipa bili za wakati huu na kupuuza bili za hapo awali, na hivyo bili zile za awali zimeongezeka.
It has been noted that while some counties continue to pay and offset pending bills, most counties have focused on current ones and ignored those inherited from the former local authorities. This has in turn led to an increase in the bills due to interests accrued and also penalties that are being charged. The delayed payments of these crucial liabilities, especially pension remittances, was the reason why the IBEC in the recent sitting or in the past sittings have seen it the need to deliberate, consult, and have an inclusive forum to address the issue which are becoming unsustainable.
Angeline Hongo, mwenyekiti wa kampuni ya Dhima na Mali, alisihi kaunti zote nchini watafute mbinu mwafaka za kulipa bili zile ili wapunguze changamoto wanazozipitia wananchi.
We do still receive contractors, service providers coming to IGRTC to ask on the payment of their liabilities which they had participated at the time of the CALC and IGCC to give them to the county governments. So as IGRTC, we felt that we needed to take this matter a bit higher. And in May 2022, just 1 or 2 months ago, we presented the matter to IBEC that as much as IBEC and the Treasury and county governments are handling pending bills from 2013 to date, we have a set of liabilities or pending bills that are not being addressed.
Mkurugenzi wa kampuni ya CPF Hosea Kili alitumai kuwa hafla ile itakuwa mwongozo dhabiti kuwasaidia kulipa bili za kaunti sasa na pia baada ya uchaguzi. Mwenyekiti wa hazina ya fedha ya kaunti Matthew Baboya alieleza kuwa kaunti 24 zimefanya bidii ya kulipa deni zao za kaunti na kuwa ataendelea kuhakikisha bili zile zinaendelea kulipwa.
County treasuries are aware of the liquidation options as recommended by IGRTC and adopted by the Intergovernmental Budget and Economic Council, and have been utilizing them. Thus far, 24 counties have made efforts to settle some of the bills despite the scarce resources available.
Wairimu Wasike, LookUp TV.
Naam, shukran sana Wairimu Wasike kwa taarifa hiyo. Na katika